Kindly address the issue of buying a plot with certificate of lease kindly. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, certificate of lease inaconductiwa land search yake pale Ardhi House. Na kununua shamba kama iko certificate of lease ama title deed, hizo ni ownership documents na zote zina serve the same purpose. Sasa iko hivi, mtu ambaye amenunua ile certificate of lease, ujue hiyo shamba inalipiwa rent. Tunapatana? Najua nini? Najua mna confuse kati ya rates na rents. So most of the shamba zenye ziko near commercial areas huwa zinalipiwa rates, lakini rates ni bei kidogo. Sasa hizi certificate of lease inalipiwa rates na iko na rent bado, na most of the shamba ambazo ziko certificate of lease unakuta ziko under urban, ziko karibu na urban area, so ziko zimewekwa for commercial use. So sijasema zote, nimesema most of them. Kwenye unapata certificate of lease unapata ni an urban area, unapata pale Mandela yenye zenye zimekaribia ile kitu kitambo tuko na tunaita municipality. Municipality ni ile township governance ile ya kitambo. Most of hizo title deed wanga ziko under certificate of lease. Na certificate of lease, the land owner ujue ni the Kenyan government. So ni wao wamekurentisha hiyo shamba, na after period ya zingine ni 99 years, zingine ni 999 years. Anybody mwenye anajua hii njia kutoka ukielekea Nakuru or from Naivasha, on the left side kulikuanga na hii shamba ya Delamere. Delamere walikuanga nini? The current hiyo shamba ya Delamere iko under Uhuru Kenyatta. So hawa ni wakubwa wanajuanga. So Uhuru wakati before atoke alijua Delamere tena system the lease yake inakuja ku expire, na sasa ndio waliweza kurenew na ikakuwa ya Kenyatta's family. Tena again ambao wako Thika Road pale farm inaitwa Del Monte. Del Monte wanajua shamba iligawa Murang'a County wakachukua, alafu sijui Kiambu wakachukua, na sasa ile Del Monte kuna part ya shamba hawakurenew lease. So hiyo lease ni ya the government, ni government landowner. Na wewe mwenye umelease, wewe mwenye umelease apart from sasa place kama Delamere na Del Monte, so hizo ni political, zina influenciwa na political, na kuna political muscle na kuna political influence. Wewe ambaye umelease hiyo shamba yako ya lease, ujue wewe ni wewe uko entitled in case hiyo tena inaitangwa tena system, ni wewe ni tena renting system, ni wewe uko na the first opportunity ya kurentisha hiyo mali. Sasa something else tumesema certificate of lease inafanyiwa search pale Ardhi House, so si kama hizi zingine title deed ambazo zinafanyiwa in the district survey the registry, district survey registry. So sasa something else ya mambo ya certificate of lease, lazima ufahamu that nini certificate of lease lazima ulipie rent na ni ownership document, haina shida na si less of a title deed, na pia inaweza transferiwa. Na sasa hapo most of the certificate of lease, unasikia anasema most, kuna tofauti ya jina most na all. Most of them unakuta zinafanya kitu inaitwa cadastral survey. Cadastral survey ni ile ya fixed boundaries. Inamaanisha unakuta sasa kama pale Kahawa Wendani kuna plot, kuna tu plot tudogo tudogo sana. Kale ka plot unakutanga mtu amejenga tu nyumba yake inatoshana tu nyumba yake na parking na ka servant quarter kadogo, sasa plot ishajaa. So most of those plots unakuta ziko under certificate of lease, na ndio maana zinapewa title deed hata kidogo. Unakuta juu imedevelopiwa. By the fact that imedevelopiwa, unakuta itapewa itakuwa hata 30 by 20 na itapewa certificate of lease yake. So hiyo ndio ujumbe. Sasa hapa tujue hizi ni follow up video, na the initial video ilikuwa imeuliza what are the final documents that somebody should have at the once ananunua, anamaliza kununua shamba. So ni muhimu utakuwa na hiyo certificate of lease wakati unanunua na shamba, juu ushapeana pesa zote, unafaa kuwa na title deed yenye imeandikwa jina ya mwenyewe. Sasa ukishapata jina ya mwenyewe, si namba ya Njogu Surveyor iko hapo?
Utakuja nitaweza kufanyia land transfer. Pia mwenye anataka kufanyiwa hiyo certificate of, kama unataka kufanyiwa land search ya certificate of lease, pata namba yangu, nitakufanyia pale Ardhi House atakosa, alafu later nitakutumia. Kila mtu ako na basi za kwao, so kama uko Kajiado, uko Narok, uko wherever, nitaingisha tu gari kwa basi ya kwenyu na nini. Sasa wewe ni wewe utalipia kama hiyo 200 ama 300, ni wewe utalipia na paso itakufikia na utakuwa umesaidika na nini. Pia wakati utamaliza transaction ya kuuza ni vizuri uconfirm. So land search tunafanyanga kuconfirm kama shamba iko na caution, caveat ama iko na any restriction ama any encumbrances. So hiyo ndio ujumbe. Kama unataka kufanyiwa land search ya certificate of lease, pata namba ya Njogu Surveyor. Pia ningekurecommend uende pale kwa YouTube channel yangu watch video ya the importance of doing due diligence ama repercussions ya kufail kufanya due diligence. Sasa najua nashangaa, how do I get this YouTube channel? Unaenda kwa YouTube search browser yako, una type hivi bila kuweka space, unaanza na at sign, unaweka jina financial, unaweka literacy, unaweka class 101. Let me repeat, bila kuweka space, @financialliteracyclass101. Utapata channel yangu, unawatch video mbili, what is the repercussion of failing to do due diligence. Na due diligence, usiende kununua shamba ya certificate of lease na certificate of lease usiende kununua shamba ya certificate of lease bila kuanza kufanya land search. You get it? Juu unaweza kuta hizo shamba ziko bei juu, sijasema zote, get it? Most of them from my experience bei yake wanga iko juu na unakuta ni 3 ama above million, hata 12 million. So before ufanye hivyo ni muhimu ufanye nini? Ufanye uensure that Njogu Surveyor amekusaidia kufanya land search. After land search ni vizuri to confirm the beacons kutumia geographical coordinates. Geographical coordinates hiyo ni step ya namba mbili ya due diligence ambayo inaitwa beacon affirmation. To confirm beacons zako zimewekwa kwa the exact geographical coordinates. Kwa sababu ya nini? Tulisema 100 feet by 100 feet wanga inasema ni approximate 0.09. Tumepatana? By the time inasema ni 0.09, hiyo ni 100 feet by 100 feet. Si lazima ikuwe 100 feet by 100 feet, inaweza kuwa 93 by 110 ama inaweza kuwa 110 pande ya 100 na ile pande ingine ni 92. Kuavoid kujua beacon zako ziko wapi, pata Njogu Surveyor, tufanye beacon confirmation ya plot zako, the size, alafu pia tutaacha kama tumekupea beacon certificate. Beacon certificate is a legal document that holds water in a court of law. Now it's a document that is huwa ina prove that the four beacons have been precisely demarcated. Na pia ina confirm all the land survey processes has been accurately done na kuna mtu ako accountable. So hiyo si beacon, beacon si beacon, beacon ni beacon yenye imewekwa iko na beacon certificate. Ili isikuwe ni mtu mwenye yeyote anaweza weka beacon. Hata wewe unaweza jiwekea zako, lakini when it comes accountability, how are you accountable of your beacons? Pata na namba ya Njogu Surveyor akusaidia hii maneno. Thank you.